Historia yangu kwa kifupi, nilianza muziki nikiwa shule, nikiwa form 2.
Yeah. Yeah.
Form 2 actually ndio nilianza kurecord, kwenda studio nikiwa form 2.
Ndio. Okay.
Basi baada hapo nikaendelea na strugglings, nikaingia studio nyingi, nilipitia studio nyingi sana.
Ndio. Yeah.
Lakini kila studio nilikuwa nikirecord ndio hivyo stoki. Kwa hiyo nakumbuka ngoma ambayo ilinitoa, at least watu wakamjua Myself, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa natumia Myself. Ni ngoma ambayo nilifanya kwa Dupi ya Crazy Music.
Yeah.
Chorus alifanya Fraga, inaitwa Struggling, na nilifanyia video.
Yeah.
Kuna jamaa fulani anaitwa Papushka na alifanyia video. Ile ngoma kidogo nikajitahidi kuisambaza kwa sababu nilikuwa sina manager, sina chochote.
Yeah.
Nikaisambaza mwenyewe kama mwenyewe. At least watu wakanijua kidogo. Kwa hiyo baada hapo ndo bro wangu sasa alivyoona kwamba nafanya serious ndo akaanza akaona kwamba tu manage huyu mtu, kwa sababu alikuwa hajaona kama nafanya serious sana. Kwa hiyo baada ya hapo bro wangu Alex Masiga ndo akaanza kunisimamia kazi zangu, ndo nikatoa Sielewi.
Yeah.
Kwa hiyo Sielewi naona inafanya vizuri na watu ndo wamenijua, na nika switch jina. Watu wengi walikuwa wananijua kama Myself. Nika switch jina kutoka Myself mpaka Chemical kwa sababu ya ushauri. Watu walinishauri kwamba Myself inakuwa sound vizuri, unajua ile hata mtu akiwa anakuintroduce Myself inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndo maana nikatumia Chemical. Kwa hiyo ndo sasa hivi inshallah Mungu anajali watu wanasikia. Kwa hiyo ndo story yangu ya muziki kwa kifupi, na Sielewi nimeitolea kwa Kazi Kwanza, Kazi Kwanza Records.
Okay. Labda nirudi hapo nyuma kidogo kwamba before ulikuwa unaitwa Myself, then ukachange jina kuja Chemical.
Yeah. Kwenye Chemical.
Kwa nini maybe uliamua utumie jina la Chemical?
Yaani sio kwamba Chemical sio jina ambalo kwamba nilijipa, yani kwamba ni jipya, ni jina ambalo tayari kuna watu walikuwa wanajua.
Yeah.
Yaani kuna watu walikuwa wanajua Myself, kuna watu walikuwa wanajua Chemical.
Yeah.
Na Chemical ni jina ambalo nilipewa na Mensen Selector zamani sana, zamani sana.
Mm.
Kuna kipindi niliendaga kwa Mensen ndo akanipa hilo jina. Lakini kwa hiyo kuna watu walikuwa wanatumia Chemical, kuna watu walikuwa wanatumia Myself, ila mwenyewe nilikuwa napenda kujitumia Myself. Kwa hiyo baada ya hapo watu walivyosikia na wanaosikia Chemical wakasema ni bora utumie Chemical kwa sababu ndio inakuwa rahisi. So unajua watu wengine hawezi kulisema Myself, yani ndio hivyo. Kwa hiyo kwa ajili ya mafans na pia kwa ajili ya medias ndio maana nikaamua kutumia Chemical.
Okay. Hapo hapo. Chemical ilikuja kujaje yani?
Chemical kama nilivyosema alinipa Mensen. Kwa hiyo aliniona mimi mkali.
Kwa nini yani? Kwa nini?
Unajua chemical, unajua mpaka mtu akakuita kitu chemical, maana yake unajua chemical inaunguza, unajua chemical ni kitu ambacho yani hatari. Kwa hiyo Mensen tangu zamani alivyonisikia tu, ni zamani sana, ni kabla hata sija improve, akaona kwamba mimi ni mkali. Ndio akanipa hilo jina la Chemical.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Ikiwa sasa ndo kwanza unaanza kusimama vizuri kwenye game, unazungumziaje tasnia ya muziki?
Tasnia ya muziki mimi nahisi labda nizungumzie kwa upande labda wa dada. Kwa upande wa dada, tasnia ya muziki ina changamoto kubwa sana. Kwanza kwa sababu ndio hivyo katika rap wasichana wako wachache sana wanaofanya rap.
Yeah.
Na waliopo ndio hivyo tunasua, yani wanasuasua, unajua ile wanasuasua.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi changamoto kubwa kwa upande mwingine wanafanya vizuri sasa hivi muziki wetu unaanza kwenda nje, kina Diamond, shout out to them, wanafikisha muziki mbali, lakini kwa upande wa kwa rap hasa kwa upande wa kike ndio bado kuna changamoto nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi labda mimi naamini labda naweza nikasolve hilo tatizo. Yaani kama unavyomsikia Kenya, unamsikia sijui STL, unamsikia Keiko Uganda, kwa hiyo na mimi na wish nilete hizo changes, na mimi naamini unajua dada tunakuwa tunaogopa kuanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini wakinisikia lazima watatoka, wako wengi wanaojua kuchana.
Okay. Yeah. Okay. Vipi kuhusiana na management, labda kwa sasa hivi upo katika management gani? Kwa sababu
Sasa hivi niko Kazi Kwanza, Kazi Kwanza Entertainment, ambao CEO wake ni Alex Masiga ambao ni bro wangu.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo mtu anayesimamia sasa hivi. Kwa hiyo ni Kazi Kwanza Records.
Ndo ambayo ina kumanage wewe.
Yeah, Kazi Kwanza Entertainment.